Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Tumetoka kwenye mazingira magumu, lakini wameitika kwenye klabu yao na wamependa usajili, wamekuja kuwaona wachezaji wao mahiri kabisa, kuhakikisha kwamba je, msimu unaoanza tutafanya vizuri.
Umefurahishwa lakini na wachezaji, lakini pia performance kwa namna ambavyo umeona, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa upande wenu kuwashuhudia.
Unajua leo ilikuwa tunafanya kama mazoezi, lakini baadhi ya mchezaji mmoja mmoja anavyoweka mali mguuni na anavyoachia lazima ufurahi. Mfano unakuja Nabi Kamara, mmeona leo aliokuwa anayewafanya, ni mchezaji ambaye anaruka kila idara, anaweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na winga midfield, lakini mguu wake mmeuona umekuwa mguu wake kama kijiko. Watu walikuwa wanataka vitu kama vile. Ukiangalia Morris Abraham, umeona kaingia, yuko katikati ya uwanja akajaribu kupiga. Vile vitu ndio tunavyovitaka, sio kumtegemea Elia Mpanzu atapiga atapiga, wawe wengi wengi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anayopata nafasi basi atafanya vizuri. Hata Kibu Denis mlimsikia alisema kabisa kwamba hii timu ukitoka wewe, anayoingia anakuwa moto zaidi. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atafanya yale makubwa na kocha atapata tabu, kwa sababu ikiwa sasa mechi ya kweli wachezaji watagombania namba.
Imekuwa surprise kwako kumuona Ladack Chasambi akicheza kwenye eneo la beki?
Mimi kwa kuwa nimecheza mpira na mpira naujua, kwa mguu anaoutumia wa kulia na ule uchezaji wake, yule anaweza kucheza beki, unaweza kumpa kacheza winga, yani kote kote anacheza. Kwa hiyo amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Kwa hiyo huu mstari huu watakuwa wote wanagombea Duchu, Chasambi, Shomari Kapombe, lakini na huku kushoto kama unavyoona Kamara nayo kaongezeka, unaona anafanya makubwa. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila sehemu, hakuna sehemu panapovuja, kila sehemu kutakuwa kuzuri. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba kwamba tuna kikosi bora ambayo tunategemea makubwa.
Kituo kinafuata ni dabi bwana, tarehe 16.
MZARAMO
Hiyo ndo ya maana, hiyo tunaisubiria hiyo. Ala, tunaenda kulipa deni.
Unaamini mtapata matokeo kwenye mchezo huu kulinganisha na kile ambacho kimetokea hii leo?
Lazima. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Ndio maana unaona wanatoka 7 wanaingia 6. Wanatoka 7 wanaingia 6, wanatoka 6 wanaingia 7. Kwa hiyo ilikuwa tunatoa huyu na huyu wanaingiza huyu. Kwa hiyo na tulikuwa tuna relax kwa sababu leo ni siku yetu adhimu ambayo ya maazimisho ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na wazamani ambao tunaendelea nayo.
Lakini watani wanabeza kwa mtandaoni kwamba Simba bado na huenda mkapoteza kwenye mchezo dhidi ya mtani.
Waje tarehe 16 kama wanabeza, tarehe 16 watakapokuja tutajua kama wanabeza au hawabezi. Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Tumetoka kwenye mazingira magumu, lakini wameitika kwenye klabu yao na wamependa usajili, wamekuja kuwaona wachezaji wao mahiri kabisa, kuhakikisha kwamba je, msimu unaoanza tutafanya vizuri.
Umefurahishwa lakini na wachezaji, lakini pia performance kwa namna ambavyo umeona, kwa sababu ni mara ya kwanza kwa upande wenu kuwashuhudia.
Unajua leo ilikuwa tunafanya kama mazoezi, lakini baadhi ya mchezaji mmoja mmoja anavyoweka mali mguuni na anavyoachia lazima ufurahi. Mfano unakuja Nabi Kamara, mmeona leo aliokuwa anayewafanya, ni mchezaji ambaye anaruka kila idara, anaweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na winga midfield, lakini mguu wake mmeuona umekuwa mguu wake kama kijiko. Watu walikuwa wanataka vitu kama vile. Ukiangalia Morris Abraham, umeona kaingia, yuko katikati ya uwanja akajaribu kupiga. Vile vitu ndio tunavyovitaka, sio kumtegemea Elia Mpanzu atapiga atapiga, wawe wengi wengi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anayopata nafasi basi atafanya vizuri. Hata Kibu Denis mlimsikia alisema kabisa kwamba hii timu ukitoka wewe, anayoingia anakuwa moto zaidi. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atafanya yale makubwa na kocha atapata tabu, kwa sababu ikiwa sasa mechi ya kweli wachezaji watagombania namba.
Imekuwa surprise kwako kumuona Ladack Chasambi akicheza kwenye eneo la beki?
Mimi kwa kuwa nimecheza mpira na mpira naujua, kwa mguu anaoutumia wa kulia na ule uchezaji wake, yule anaweza kucheza beki, unaweza kumpa kacheza winga, yani kote kote anacheza. Kwa hiyo amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Kwa hiyo huu mstari huu watakuwa wote wanagombea Duchu, Chasambi, Shomari Kapombe, lakini na huku kushoto kama unavyoona Kamara nayo kaongezeka, unaona anafanya makubwa. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila sehemu, hakuna sehemu panapovuja, kila sehemu kutakuwa kuzuri. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba kwamba tuna kikosi bora ambayo tunategemea makubwa.
Kituo kinafuata ni dabi bwana, tarehe 16.
MZARAMO.
Hiyo ndo ya maana, hiyo tunaisubiria hiyo. Ala, tunaenda kulipa deni.
Unaamini mtapata matokeo kwenye mchezo huu kulinganisha na kile ambacho kimetokea hii leo?
Lazima. Leo tulikuwa tunafanya mazoezi. Ndio maana unaona wanatoka 7 wanaingia 6.
Wanatoka saba wanaingia sita, wanatoka sita wanaingia saba. Kwa hiyo ilikuwa tunatoa huyu na huyu wanaingiza huyu. Kwa hiyo na tulikuwa tuna relax kwa sababu leo ni siku yetu adhimu ambayo ya maazimisho ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na wazamani ambao tunaendelea nayo.
Lakini watani wanabeza huko mtandaoni kwamba Simba bado na huenda mkapoteza kwenye mchezo dhidi ya mtani.
Waje tarehe 16 kama wanabeza, tarehe 16 watakapokuja tutajua kama wanabeza au hawabezi.